Mbele yenu hapa ni mgombea rais chipukizi. Na maneno machache ya kuongea na nyie wananchi. Nimkaribishi labda ajielezee mwenyewe na kampeni yake anaendeshaje. Karibu Mheshimiwa Rais.
Jamani mimi sitaki kuharia muda wenu, sawa? Pointi yangu kubwa, naombeni kura zenu, na mkinipa kura zenu nitafanya kitu cha tofauti. Nitapinga unyanyasaji wa kijinsia, nitasimamia haki za wanawake, nitafanya kila kitu jamani, sawa?
God have mercy upon us.
Asanteni jamani, na niko single na hisi tutafanya kazi vizuri. Nitaiongoza serikali nchi vizuri, na Ikulu nitaifanya kuwa sehemu takatifu sana, sitofanya ujinga wowote. Niaminini mimi jamani.
A few moments later.
Na nilifanya kupunguza ujuaji, fanya kupunguza ujuaji, unaongea na mtu mkubwa.
Mheshimiwa Rais, kuna waziri anakuita hapo, waziri wa elimu.
Na waziri ni wa nini sasa? Ananisaidia nini waziri? Hebu toka nje basi. Umesikia? Fanya hizo miradi haraka, hizo hela weka.
Waziri, rais, kuna waziri anakuita hapo nanili.
God have mercy upon
Nani?
Naibu waziri wa masuala ya afya.
us.
Naibu waziri wa nini mimi sasa nini anamfanya? Hebu tokeni bana.
Ni wa afya.
Waambia wa afya nini? Kwani nimekwambia naumwa? Umesikia? Acheni ujuaji sawa. Hizo hela za huo mradi niwekeni kwenye akaunti, atakula mwanangu.
Rais. Samahani, samahani. Kuna pisi hapo nje inakuita.
Nani pisi?
Eh.
Sasa sikia hiyo pisi ambaye iingie sawa. Imekupa maelekezo.
God have mercy upon us.
Anasema ulimdm Instagram.
Mwenye hiyo pisi ya si nyeupe nyeupe hivi.
Eh, ni mweupe.
Kali.
Eh, mweupe.
Ina shepu.
Eh, ana shape.
Niambie ingie, sikia. Waambie walinzi wote wakae nyuma huku, sitaki ulinzi sawa.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Alafu ivushe hiyo pisi, funga milango yote sawa. Na Ikulu ifunge kwa muda sawa.
Sawa.
Na kikao naye sawa.
Sawa. Na naibu waziri?
Wa nini? Kwa mwele acha ujuaji basi sawa.
Ni wa afya lakini.
Wa afya wa nini?
Haya kama usi.
Leta hiyo pisi. Sijakata marashi. Kuna dedeki.